Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani ambaye mnafuatilia vipindi vya Nour El Mustafa TV online, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ufuatiliaji wenu. Swali la leo linasema ya kwamba hasara gani anoipata yule mfungaji ambaye atafungua Ramadhani kwa kuvuta sigara? Jawabu ni kwamba atakhalifu sunna. Funga inamalizika kwa kumalizika ule muda wa kufunga, haimaliziki kwa kumalizika kwa kufuturu mtu, ila tu watu ikimalizika muda wa funga wanatakiwa wafuturu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kufuturu ametuhimiza kufuturu tende, idha aftar ahadukum falyuftir ala tamrin, akifuturu mmoja wenu afuturu kwa tende. Kwa hiyo yule mtu ambaye amefuturu kwa sigara amekhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatusemi ya kwamba funga yake imeharibika, kwa sababu funga ni ile min tului alfajri ila ghurubi shamsi, kutokea kuchomoza alfajiri mpaka kuzama jua, ndio muda wa kufunga. Mtu aliyokuwa amefuturu hajafuturu atakuwa muda wa kufunga umemalizika. Kwa hiyo sunna Mtume alivyoeleza ya kwamba ukifuturu ufuturu tende. Kwa hiyo kifuturu kwa kitu kingine ambacho ni haramu kama iko au vitu vingine ambavyo si jaiz kutumia, utakuwa umekhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.